Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Zuchu mpaka sasa hivi tunavyozungumza bado vita ni kubwa kati yake na Diamond Platnumz. Inavyoonekana bwana, huyu mtoto bwana anapambana kweli kweli kuhakikisha kwamba labda hata anatoka pale WCB, lakini ndio hivyo mikataba hairuhusu, unajua zile na pesa labda unakuta hana, kwa hivyo kulipia mapesa mengi ambayo atahitajika kulipia inakuwa inamkosti kweli kweli, lakini Zuchu kiukweli anaonekana hayupo sawa kabisa. Kwanza ukipita kwenye akaunti yake ya Instagram hajafollow chochote au mtu yoyote kutokea pale WCB. Iwe ni Divoice, iwe Lava Lava, sijui nani au waliotoka waliopo, mpaka Diamond Platnumz, mameneja wote, hakuna Zuchu ambaye Zuchu hakuna mtu ambaye kamfollow. Unaona bwana. Hapa kwenye akaunti yake Instagram watu ambao kawafollow ni watu 10 tu, ambapo kuna Amina Designer, Rais Samia Suluhu Hassan, Ayra Starr, Shamira Mshangama rafiki yake huyo, Khadija Kopa mama yake, Good People Gang. Hii ni page ya Team Zuchu. Rukia Omar Kopa ni mtoto wa kaka yake marehemu Omar Kopa. Lakini pia Fatuma Suhail. Lakini pia kuna DJ Zinli pamoja na Yemi Alade. So hawa ni watu ambao Zuchu kawafollow. Naona bwana, watu 10 tu. Hakuna cha WCB Wasafi, hakuna cha Wasafi Media, hakuna cha Diamond Platnumz, Sallam SK, sijui kina Babu Tale, sijui kina nani. Wote hao Zuchu kawapiga chini. Lakini pia hata kwenye page yake hapa hakuna ile kwamba yeye ni msanii ambaye yupo under record label ya WCB. Nadhani siku ya jana niliweza kuletea nikakwambia issue yeye alifuta zamani kuwa yeye amesainiwa kwenye record label ya WCB, na nikakwambia kwamba ni tokea kipindi kile ambapo Ricardo Momo alifanya interview na kuwa amezungumza kuhusiana na Zuchu kuolewa na Diamond, akasema ni mipango ya Mwenyezi Mungu. So Zuchu akawa amechukia na kusema familia ya Diamond Platnumz ni kama imemgeuza yeye kuwa topic. Hata pale Wasafi Media kazi yao ni kumzungumzia Zuchu in negative way, ndo content ambazo wanakuwa wanazitaka. Kwa hivyo akasema ameenda kuishtaki Wasafi Media kwa kumchafua, na akasema sio familia yake tena kwa sababu ni watu ambao wanataka aanguke, unajua zile hawataki maendeleo yake. Kwa hivyo Zuchu akafuta akawaunfollow kwanza, akawashtaki, lakini pia akafuta kuwa yeye ni msanii wa record label ya WCB. Unaona bwana, lakini kufuta ila haimaanishi kwamba ndo ameondoka, yuko pale na kila kitu ambacho kinaingia kinakatwa kutokana na mikataba inavyosema. Unaona bwana, na hata Zuchu mwenyewe aliweza kusema kwamba wale sio familia yangu tena, kilichobakia sasa hivi wanapata tu mapato kutoka kwangu, lakini mimi na wewe na mimi na wao sio familia tena. Unaona bwana, kwa hivyo kwamba Zuchu kilichobakia sasa hivi ni WCB kupata mapato tu kutoka kwa Zuchu, lakini sio familia tena. So yeah, huyu akaja akasema Zuchu achana na Diamond wewe. Wewe mbona ni mzuri sana kipenzi, hadi naanza kumchukia Diamond. Huyu akaja akasema kwamba hivi Diamond kamfanya nini jamani, mbona kila mtu anamwambia hivyo? Huyu akaja akasema pia kwamba Diamond kamtumia sana kila aina ya staili, lakini sasa hivi eti hamtaki wala hamzingatii. Huyu akaja akasema pia huyu akasema kwamba wengi wetu tunamchukia Diamond Platnumz kwa tabia na dharau zake. Huyu akasema kwamba wewe ulitaka kufanye wewe, hebu tutolee kisukari hapa. Zuchu siku akijitambua mwenyewe ataondoka na sio kwa sababu eti wewe umezungumza. Huyu akaja sasa pia kwamba huo uchi unaokuwasha muda wote hebu punguza miemuko kwenye posti za watu wanaojielewa. Anasema kwamba kaposti kwa makahaba wenzio, achana na Zuchu wewe. Huyu akaja akasema hadi mimi jamani, Diamond Platnumz anaanza kunitoka sasa moyoni kwa sababu ya vitu ambavyo anamfanyia Zuchu. Huyu akaja akasema kabisa isee, anao wanawake kwamba kabisa isee anao wanawake kama sijui kitu gani yani.
Huyu akaja akasema pia kwamba kabisa my dear. Huyu akaja akasema kwamba amwachie nani abaki hapo hapo. Ipo siku labda Diamond Platnumz atabadilika. Huyu akaja akasema mwacheni jamani, yeye sio mtoto, ni mtu mzima. Akichoka ataondoka mwenyewe, bado hajachoka. Anasema kesho tutatungiwa nyimbo ya kuchambwa, so mwacheni tu. Siku akichoka ataondoka mwenyewe. Huyu akasema kwamba mkitaka muone ubaya wa huyu dada basi msubiri siku akiachwa. Huyu akaja akasema pia, so huyu hapa anaamini kuwa Zuchu ni mbaya, au sio? Kwamba eti siku akiachwa ndo mtaona ubaya wake. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema mimi tayari jamani nishaanza kumchukia Diamond Platnumz. Anasema Zuchu doesn't deserve to be treated this way. Huyu akaja akasema sehemu hii ya walai mpaka kanifanya nikiona picha yake yoyote ile siangalii na irusha, nimejikuta kaniuzi sana isee. Huyu akaja akasema mie pia nimeanza kumchukia. Huyu akaja akasema kwamba bebi mpya ni mtamu, hujasikia wa wimbo. Huyu akaja akasema kwamba si aliambiwa toka zamani, mwacheni tuafe kabisa. Anasema kwamba wenzie waliachwa, yeye nani bwana? Huyu akaja akasema pia kwamba yani kama mimi nimeanza kumchukia Diamond Platnumz kwa mambo ambayo anamfanyia Zuchu. Kwa sababu kwamba yani bonge moja la pisi ya kwenda, yani afanye kazi aishi maisha yake, anapata mwanaume hadi atashangaa kwa nini kachelewa. Anasema kwamba nitoe hicho kitoe hicho kizingiti Zuchu, unajizibia riziki bure mai wangu. Huyu akaja akasema huyu hapa akaja akasema kwamba tutamchukia tu for sure, maana kashamtumia sana mtoto wa watu, alafu anapita na wengine. Si wanawake bwana, lazima tubadilike, tujitathmini. Zuchu ni mzuri sana. Huyu akaja akasema kweli kabisa alichokifanya jana kwenye harusi ya Juma Jux na Priscilla sijapenda kabisa. Huyu akaja akasema huyo Diamond Platnumz ni wa kawaida sana, sema tu analewa umaarufu. Huyu akaja akasema sana tu yani.